Sana mtazamaji wa Laxy TV, mimi naitwa Memorasia Sylvester na nipo na mzee wa utopolo hapa. Tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wananchi baada ya ushindi mzito wa jana dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Je, mzee wa utopolo anazungumziaje mchezo wa jana? Mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Uko salama?
Tuko bomba kama daya kama Faisali. Mita 200. Ile goli nasikia mita 400. Nilikuwa naongea na mtaalamu wangu mmoja hivi anashughulika na mambo ya kupima pima mita. Ananiambia lile goli sasa na mita 400. Zinaitwa missile director, wale wanajeshi wale wanajua maana ya missile director. Na tunaendelea kuwanyosha na bado sana. Labda kama nataka kate rufaa tumuonyeshe kazi. Maana anaweza akasema labda oh, goli lile litupiga mbali hatukuona kwa kate rufaa. Si tuko vizuri hata sasa hivi tuko vizuri. Wao unasajili wazee, sajili kijana. Wao unaleta wazee rafiki yangu wanywa kahawa. Unategemea kitakachokukuta kitu gani? Sajili watoto. Wala wanakwepa maana nani? Gharama. Unajua mtoto mdogo? Mtoto mdogo unajua kumsajili inatakiwa fedha. Sasa na mwanamke yule ukitaka wa bei nafuu wapo, ukitaka vijana vijana mwingine anakwepa ngambia nikimchukua mtoto mdogo mdogo ataka chipsi yai. Kwa hiyo anaenda kwa mzee. Mzee ukimnunulia miogo tu kalizika.
Kwa hiyo shida ya wanasimba ni kusajili watoto.
Mimi huko nasajili watoto dogo dogo. Tatizo la Simba ni wazee. Kwa sababu mzee siku zote bwana, hata mtimwani sasa hivi hapa mzee hawezi kukukamata kwa sababu utakuwa anakimbia kizee kizee, kwa sababu hata ukisikiliza kwenye mpira kwenye watu wale watangazaji wanatangaza akipiga chenga Babu Onyango wanakwambia tunaona chenga kizeezee huko, unaona bana. Kwa hiyo wanajua kabisa ile timu ya wazee, na ndio maana nakwambia tunaona chenga ya kizeezee. Na ni kweli ukiangalia kweli, ukiangalia golini kwenyewe pale tunaona Manula bwana, tangia Azamu ile ipo academy, Manula yupo kule. Ukianzia Posco Wawa, Azamu ipo academy, yupo. Kapombe tangia Azamu academy yupo. Ukija huyu nani huyu? Huyu nani huyu nani huyu nani huyu nani? Boko tangia Azamu academy yupo. Jamani, unaona ni jinsi gani? Jamani, ukija sasa huyu babu yangu jamani. Babu Onyango jamani. Hivi Babu Onyango kweli kakabale kwa kweli na Faisali jamani. Huu uonevu kabisa huyu. Ni sasa na treni wanaposema eti kibajaji kimegonga treni. Jamani. Yaani ilitakiwa sasa hivi hata kama Faisali kafanya faulu kwa Babu Onyango, yaani itabidi Onyango aadhibiwe, sio Faisali, kwa sababu hivi kweli Faisali kakabale na Babu Onyango wao ni kama ni kabisa jamani.
Kwa hiyo unazungumzaje sasa goli ile la Faisal inaitwaje?
Baba! Bwana! Yani yule mtangazaji wa jana anakuambia alitangaza ile goli mpaka sauti ilikauka, mpaka akasema mimi mipira yangu itakotangazi tena kwa sababu tunaharibu vyombo. Maana alitangaza mpaka akapasua maiki. Maana lile goli ilikuwa mita 400. Yaani kama ni umeme ni grade ya taifa. Wale wataalamu wanakuambia ni pointi 800.0 818. Yaani lile goli lile kama yule Kakolanya angedaka jana. Bana, sasa hivi ungesikia kwenye familia Kakolanya sasa hivi msiba. Kwa sababu unaona katikati ya uwanja msuri unaruhusu hivi Onyango anaweza kupiga katikati ya uwanja. Himo. Sisi tupige chenga sijui kamba sijui kamba sijui mpaka kwenye penalty box. Ukimuona mtu anakokota mpira mpaka kwenye penalty box kwamba yani mguu wake ni wa kizee hawezi kuunyanyua. Na ndio maana kule Simba wanataka vigoli vya penalty, wanataka vigoli vya offside. Hivyo ndio vya kwao. Na ndio maana hata ushangiliaji wao duniani kote ushawahi kumuona mtu anashangilia hivi hivi, ushawahi kumuona mtu anashangilia hivi hivi hivi? Unajua maana ya hivi hivi? Maana naona goli la offside, goli la offside ndio maana yake. Kwa kule kwao kule anategemea vigoli vya offside. Sasa safari hii sasa wale TFF wakasema kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa Simba akajikuta kikamba chake kifupi anatafunia hapa hapa, kwa sababu mimi nishamsoma Simba. Ukiangalia kwenye mechi hizi jamani, timu zote zilizomuingiza hazipo kwenye ligi kuu, zote zinashiriki huko, si daraja la kwanza huko. Ukimwangalia Dasite, Dasite ni chama cha madereva bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Ukiangalia Pamba, wale wanashinda kiwandani muda wote wanashona nguo wale. Pamba wanashona mama nguo kule. Ukimwangalia wale Ruvu Shooting jamani, mwanachama Simba Masawile, na tumanu kawaambia utakuja kukutana na moto wangu wewe. Wanasema kwamba Yanga kaingia kwenye nusu finali kwa njia ya penalti, tutamwonyesha kazi. Wewe ona sasa huyo.
Ona wamefulia hao.
Umeona hata Simba, yaani hata la kuongea sasa hivi hawana, na ndio maana hata sisi wenyewe tumekaa hapa nasubiria wachezaji wa Simba mpaka sasa
Hatuelewi.
Kwanza nasikia jana wanasikia wamesharudi.
siwaoni.
Walirudi saa ngapi jana?
Jana saa 3.
Bwana bwana, nasikia baada ya mpira ule kuisha wamerudi na adventure na hawajarudia uwanjani.
Saa 3 katoka mmoja.
Kwa taarifa nilizozipata, nasikia adventure wameliona nani Shinyanga lina tapatapa, wamerudi na kimbinyiko, wamepitia Mbezi, Mbezi wameingilia njia ile ya kwenda sijui Goba, wamepitia nani, wameenda Bunju, wateremka hivyo, wateremka.
Arudi mmoja wa hawa ndo kaja kwa.
Julius Nyerere International Airport Terminal 2. Simba hawezi kuteremka hapa wewe. Lazima teremke Magufuli Mbezi bus terminal ndo size yake kule. Hapa hawezi kuteremka. Hapa anateremka watu waliosoma tu bwana. Ndio maana unakuta hata utangazaji wao ni Kiswahili Kiswahili, kwa Kiswahili Kiswahili. Kula kutana na wagogo wa Wanyakyusa kule Mbezi. Hapa anakuja kukutana. Welcome to Yanga da Africans, welcome to Dar es Salaam, welcome to Tanzania. Hapa ndo anakuja kukutana na wale karibu Tanzania, karibu Mbezi. Jamani vipi sasa hizi?
Sawa, leo mshindi atakayepatikana leo kwenye nusu fainali ndio mtakutana naye kwenye fainali ya FA. Mnatamani timu gani mkutane naye kwenye fainali?
Nimekwambia hivi, Yanga hii ambao hata ikija Manchester inakofa, hata ikija Arsenal anakofa. Kule mimi namtaka hata ule muuza juisi, kwa sababu muuza juisi kwenye ligi kuu nimempiga mzunguko wa kwanza 2, mzunguko wa pili nimemkunguta 2-1 kule kwake kule. Kwa Coast mwenyewe nimemgaragaza pale pale nyumbani kwake. Kwa hawa wote kwangu mimi wakija najipigia tu. Yani tena ikiwezekana, yani hata kama ikiwezekana wakati rufaa sicheza, sema bwana kwenye fainali tumeingia wote, tutaka tukacheze na Yanga, yani wote waje. Au hata Simba mwenyewe kama hajalizika na goli la Faisali akate rufaa, aseme jamani, mimi goli la sijalizika, sisi tuko tayari. Sasa asije Simba peke yake, atakayeingia kule kama ni Azamu aje na mwenzie Azamu, kama ataingia Coast aje na Coast. Wote nakuja kuwakanda mimi, maana mmoja mimi naweza nikamgaragaza hata 5. Hata jana ile ningewafumua nyingi sema, kwa sababu niliwaonea huruma, anaweza kapotea njia, maana mkoa wa Mwanza mbali. Kwa hiyo nikaona bwana niwafumue goli moja, alafu nikawa namsikilizia utarudisha urudishi. Mpaka dakika filimbi yule nani anatangaza pi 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 pi, Simba amelala yebwa, Yanga anaondoka bie. Unaona bwana ni jinsi gani sisi tuko vizuri. Kwa hiyo huyu Simba mwaka huu hana chake. Kwa mimi namshauri huku kwenye ligi kuu kakosa, huku kwenye FA alikuwa ameweka matumaini, kile ile dawa ilikuwa inataka imtibu tushaibomoa.
Kapata mapinduzi bwana.
Mapinduzi. Kila kikombe unachoshiriki unakuwa hapa hapa. Yaani unatoka Zanzibar unaisha Dar es Salaam, ukijitahidi umeenda Mbezi, Mbezi unaenda na kibajaji. Kwa hiyo mimi ningemshauri. Kwa sababu huko kwenye ligi kuu kakosa, kwenye FA kakosa, ningemshauri sasa hivi. Kuna mambo serikali sasa hivi nasikia inasajili nani? Mawakala wa sensa. Kwa hiyo waende akajiandikishe kule kwenye mawakala wa sensa. Wanaweza kupata kazi. Au ikiwezekana sasa hivi kuna Ndondo Cup inaendelea kule.
Na
Kwa hiyo akajiunge sasa hivi na Ndondo Cup kwa vituo viwili hivyo. Unasema?
kuna tua sasa hivi mama. Kuna tua mama sasa hivi anaitangaza watu tuende tukatalii, sio mpaka tu mgeni ndo aje kutalii, hata sisi tunaweza kutalii. Ila sema sisi tunachotaka kukifanya sasa hivi mama, wananchi tuko nyuma, tunakuunga mkono. Sasa hivi tunaenda mtaani, wale wanyama wote waliokimbia kule polini, hifadhi za wanyama kule, tunaenda kukushikia wale wanyama wote, sisi tuwakurudishia kule, ili tutakapoenda tukute wamejaajaa kule mpaka tukose sehemu ya kutembelea. Ni hilo
Cha kumalizia basi mzee Utopolo kwa mashabiki wa Yanga.
Cha kumalizia tu, cha kumalizia, wananchi sasa hivi tunarudi mtaani, ligi inasimama, tunaipisha timu ya taifa. Unajua tena vilabu vyote viko chini ya timu ya taifa. Kwa hiyo sasa hivi tunaipisha timu ya taifa ifanye jambo lake, kama mechi ya kirafiki, siku shiriki nini. Kwa hiyo tunaipisha timu ya taifa. Tukirudi sasa, baba we, kila mwana Yanga avae t-shirt ya Yanga bingwa, Yanga bingwa. Tarehe 15 tunahitaji pointi zetu 3 tu. Tunamgaragaza yule Coast yule. Pointi 3 tayari kombe tunakuwa nalo. Sasa tarehe ya kucheza na wale polisi, polisi hatusumbui kule kwake tumemkanda, kwa sababu polisi hata ukiangalia kauli mbiu ya polisi ni nzuri, usalama wa raia na mali zao, alafu ni siku nzuri. Tunakuja kukabidhiwa kombe na polisi tunacheza naye. Kwa hiyo polisi wale watakuwa walinzi wetu, tutachukua pointi 3, tunachukua kombe, maana Simba wezi wanaweza tukachukua kombe akaliiba. Kwa hiyo polisi wale siku tunakabidhiwa kombe, wao ndio watakuwa usalama wetu. Wewe si unaona kauli yao kwamba ulai usalama raia na mali zao. Kwa pale wana Yanga wote siku twende kwa kujinafasi, polisi wapo watatulinda pale. Yanga bingwa, nani mwingine? Yaani kwenye klabu bingwa shirikisho tunawabeba matoto haya, nitayabeba kulikuwa lili Simba nalibeba, liazamu nalibeba, na kama sina nafasi ya nne nalibeba. Huwezi kuja kucheza kwenye michuano ya kimataifa eti una pointi za miaka hiyo iliyopita huko, wewe hakuna kitu kama hiko. Mimi nayabeba yote matoto yangu. Mimi father, haya mavulana haya, mimi nitayabeba yote haya. Na ikiwezekana nitakuwa na bebe na kikombe cha uji ili likiwa linalia nitakuwa nalinyosha nyosha. Yanga tamu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
kapu la pointi 3.
Kapu la pointi 3 muhimu. Unaona ni jinsi gani Yanga tuko vizuri, lakini kule kwao wala wakapu la magoli.
Anakuambia kapu la magoli.
Sasa mle ndani mle wala bwana kuna nini?
Tunaona cha njano njano. Lakini mimi nashangaga wale Simba wanakinyanyua hivi hivi. Sasa huwezi kujua kuna nini. Wanaweka viberiti vitu kama mnavyoona waliwasha moto kule, nakwambia kapigwa mifaini kule. Yaani unaweza kukuta kuna vinyemba humu, unaona bana. Yaani wao kazi yao wale uganga kienyeji kwenye mpira wanaparamia paramia, lakini wale asili ya Simba jamani, waganga kienyeji, nguo nyekundu inapatikana kwa mganga kienyeji, nyeupe inapatikana kwa mganga kienyeji. Wale waganga kienyeji, na ndio maana ukiangalia hata nguo zao ukipita nao, yani zinatisha, unaogopa. Hata akienda kuangalia mgonjwa hospitalini anaona da ya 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 ya, mganga kienyeji anakuja kuangia hospitali. Kwa wale watulie, Yanga bingwa.
Shukrani sana mzee wa utopolo. Shukrani sana. Naona sasa hivi umekuwa upo na mabodyguard anakulinda.
Rafiki zangu unajua Yanga ndio inaitwa timu ya wananchi.
Sisi ndo
Sisi huko hatujaparaganyika paraganyika kama kule kwao. Sisi huku tuko, sisi tunajinafasi hii Yanga bwana. Hata hiyo tutaja ule uwanja na kuvunja mapema sana, ule uwanja tunaenda kuujaza ule, nakwambia Yanga bingwa, Yanga bingwa. Yala sasa anabaki kumlalamikia kocha, oh kocha tufanye aondoke. Tuwaulize nyinyi mlikuwa mnasema kocha Real Madrid, Real Madrid hao majoe wapi bwana wewe Simba bwana.
Shukrani sana.
Bwana hapo.
Majirani!